Na tumesema katika msimu huu timu ambayo kwa ni ngumu ni Prison. Msimu uliopita Prison alitusumbua. Hapo tulipata sare, tukosa penalti. Msimu huu tumetoboa. Tunaenda Ruanga, iwe mvua iwe jua, wapite chini wapite ardhini, tunaenda kuchukua pointi 3. Kwa ubingwa tumetangaza hii na hii ligi kuu Tanzania bara. Yoyote ambaye aliyesema ligi ni dhaifu, mwambie timu yake kwa vile ligi kuu sio dhaifu. Umemwona mwanaume Prison amepambana, amekuja nyuma, nimemfungua, nimempasua. Wameweka milioni 20, wametapika. Tumesema kazi ya magereza kuu ni moja, kulinda wafungwa. Kazi ya magereza maana yake sio kusimamia wanaume kama Yanga. Yanga ameenda kuweka kuwa bingwa katika nchi hii. Wameweka alama. Huyu ndo mwanaume ambaye anaenda kuonyesha kimataifa. Huyu ndo bingwa mtarajiwa wa shirikisho. Tumewaambia katika msimu huu, wasipofanya marekebisho kusajili timu ndogo ndogo kuweka wachezaji wakubwa, watadondoka. Hii ndo Yanga JSM, Yanga JSM. Pila umeona wewe? Pila Mwamposa, basi upako ndo hilo sasa.
Vipi kuhusu performance ya timu asipokuwepo Mayele?
Umeona sasa Mayele hayupo. Umeona anaitwa Clement Mzize ambaye anaitwa TJ Drogba.
Hakuwepo ndo
Umeona kazi yake aliyofanya. Jamaa muda wote anarudi nyuma tu anakaba. Hajaonyesha nafasi yoyote kama anataka kushinda. Hii Yanga baada ya kuingia wakili msomi Bernard Mo, baada ya kuingia Bernard Msomi ambaye ameamua kubadilisha nafasi, ndio ile pale kapata ile goli. Tumesema katika msimu huu tumesema hizi timu ndogo ndogo zijitahidi kusajili wachezaji. Haiwezekani ukaenda sehemu za watu ukamwaga unga, au sehemu za watu ukachoma uwanja, haiwezekani. Mimi nimeshangaa kwa mara ya kwanza, eti Tanga hamna waganga, mchawi anaenda kwa anarudi Tanga tatangulia kwa kosa mganga. Na timu imesema kwa sababu Coastal na makosa watashuka daraja, na sisi tumesema ndugu zetu, yule ndo anaitwa nani, Bernard Morrison, na yule ndo Feisal Toto, kazaliwa tarehe 11 Januari mwaka 1998, ana miaka 24, ndo yule pale. Tumesema kombe la dunia imekosa ladha kwa sababu hakuna mwanaume kama Feisal ya kuamua mechi. Tumeona kabisa amekosa ladha. Mimi nilikuwa Katari jana, leo nimerudi, nimekosa ladha kama hii hapa. Umeona pia Katari, pia Warabuni. Hiyo ndio Yanga mzee baba, ikikuamua inakupasua. Ukitaka kwenda juu, ukitaka kwenda chini, inakupasua. Yanga imeweka credit katika dunia. Yanga ndio timu ya kwanza barani Afrika ya Tanzania kama ufahamu. Mwaka 2016 baada ya Yanga kuingia hatua ya makundi kabingwa. Ligi kuu ya Tanzania bara ilikuwa nafasi ya 33. Baada ya Yanga kuingia, kaangalia katika ligi ya Kafu tarehe 31 Disemba mwaka 2016. Kaangalie baada ya Yanga kuingia hatua makundi katika kombe la shirikisho, ligi kuu Tanzania bara toka nafasi ya 63 ikaja nafasi ya 16. Baada ya Yanga kuingia mwaka 2007 18 kuingia ligi kakani namna hiyo. Baada ya tena Yanga kuingia ligi kuu tena msimu huu kimataifa, ligi ya Bongo imetoka nafasi ya 11 kuja nafasi ya 9. Hiyo ndo mwanaume wa Yanga. Akiamua jambo anafanya. Sasa hivi Yanga maana yake ndio asimamisha ligi kuu Tanzania bara. Yule ndo Feisal. Chama ana kila sababu ya kumwangalia Feisal jinsi anavyocheza mikimbo yake. Angalia jinsi anavyo nafasi, angalia ile mashuti. Chama ana nafasi kama hizo baba. Namba 10 ana goli 5.
Unakwenda kuwa na Cedric Kaze kwenye mechi mbili zinazokuja.
Huyo anaitwa Barcelona Kaze. Sema Barcelona Kaze. Kudada. Pia umeona nimepigwa ile pale pia Katari. Tulikosa tu nafasi ya kufunga lakini pia limepigwa kwa kama Mwarabu. Ndio muda wote jamaa anarudi nyuma na anakaba. Kaze mimi nakwambia kula kosa kama Kaze. Mtu anafundisha Barcelona ashinde kufundisha Tanzania hapa bwana. Tanzania kuna mpira. Haiwezekani. Wewe kamfundisha Messi mwenye kitimamu, kamfundisha Gaucho mwenye kitimamu. Basi kata yake kitimamu. Puyo kamfundisha. Sembusa wa Bongo hapo bwana. Waachana na Kaze wewe. Hiyo ndo ana akili. Yaani ametoka Profesa Nabii amekuja huyo hapa Kaze. Wewe unaniambia nini? Unaambia nini Yanga hii bwana? Unaambia kuzuia
Uwezo wa Kisinda mpaka sasa hivi. Uwezo wa Kisinda mpaka sasa hivi.
Na nini?
Uwezo wa nani Kisinda mpaka sasa hivi.
Unakosea. Yule Patricia Kisinda Master anakimbia kama upepo, anapiga chenga baadhi kama na Messi au Ferrari ndio yule. Wote mkubwa sana. Kisinda hawezi kufanyisha takataka winga zote za nchi. Kisinda anatumia akili, anatumia kasi, anatumia nguvu, anapiga chenga. Kuna yule chenga kama yule pale bwana, acha mara na wewe. Tusia Kisinda.
Mwalimu, kama una 3,000 tuwasaidie hao jamaa wamekosa milioni 10 hata 3,000.
Warudishe na ya kutolea. 20 warudishe na ya kutolea.